Haya, tuangazie sasa siasa za Nairobi. Gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko kwa mara nyingine amekosa kutaja jina la anayempendekeza kuwa naibu wake. Sonko amedai kupokea barua kutoka kwa muungano wa NASA ukipendekeza kuteuliwa kwa Rahab Wangui Ndambuki kama naibu wake kuambatana na mkondo wa siasa za mapatano almaarufu the handshake. Hata hivyo, kuna kadi fiche, huku Sonko akionekana kuweka msururu wa vizingiti katika uteuzi huu mwaka mmoja baada ya kujiuzulu kwa Polycarp Igathe.
Ni tangazo lililosubiriwa kwa hamu na ghamu. Gavana wa Nairobi Mike Sonko nyumbani kwake eneo la Kanamai, kaunti ya Kilifi, akapasua mbarika kuhusu swala zima la uteuzi wa naibu wake, lakini hakuwa na jawabu la swali walilokuwa nalo wenyeji wa kaunti ya Nairobi, jina la atakayekuwa naibu wake likisalia kitendawili.
I was ready with the name of the nominee, but I have received a request from the NASA coalition that in the spirit of the handshake and subsequent cooperation with the ruling coalition, that I should consider their proposed nominee, Rahab Wangui, for the position of deputy governor.
Rahab Wangui Ndambuki aliwania wadhifa wa mwakilishi wa kike wa kaunti ya Nairobi katika chaguzi kuu za mwaka 2013 na 2017 kwa tiketi ya Wiper. Kisheria, Sonko hawezi kupendekeza uteuzi wa yeyote kuwa naibu wake iwapo sio mwanachama wa chama alichochaguliwa kwa tiketi yake mwaka jana. Suala hili liliibuka mwaka jana alipompendekeza Miguna Miguna kuwa naibu wake, pendekezo lililokataliwa na Spika Beatrice Elachi.
Maybe immediately after consultation, maybe maximum of two weeks, 3 weeks, but I'll come back to you immediately I consult, because this seat does not belong to Sonko. It belongs to the great people of Nairobi, and it is a Jubilee seat.
Sonko pia aliwataja mawaziri watano wapya kujaza nafasi zilizoachwa na wale waliojiuzulu au kufutwa kazi. Lucia Mulu alitajwa kama waziri wa elimu, vijana na masuala ya kijinsia, Daktari Stella Bosire kuwa waziri wa afya, Winfred Kathangu kama waziri wa fedha na uchumi, Pauline Kahiga Waititu waziri wa maendeleo na ugatuzi, Sandeep Kaur Birdi kuwa kama waziri wa mazingira. Hata hivyo, utata unanukia kuhusu pendekezo la Sonia Birdi kuwa waziri. Birdi alikuwa mbunge mteule katika bunge la 11 na anakabiliwa na kesi katika mahakama ya Naivasha
We are just an issue.
Chairman wa security anapiga simu, hakuna.
We may not tell.
Mimi napiga simu.
kwa kuzua fujo katika eneo la Weighbridge mjini Gilgil akiwa na mbunge wa Nandi Hills Alfred Keter, mashtaka yanayotia doa maadili yake.
Charles Kerich retains his position, that is the docket of lands, urban planning, urban renewal, and housing. Mohamed Dagane, roads, infrastructure, and transport. Alan Igambi, trade, tourism, and cooperatives.
Hata hivyo, majina yatawasilishwa katika bunge la kaunti na kupigwa msasa kabla ya kuidhinishwa. Saida Swaleh, Runinga ya Citizen.